Urongo, sisi wote hatuwezi andikwa kazi katika serikali, lakini inawezekana ikiwa tutasukuma haya mawe yetu yawe na faida kwetu, tutasukuma hii bahari yetu iwe na faida kwetu, tutasukuma haya mashamba yetu makubwa ambayo ukipanda muogo haumei, lakini kuna mtu anaweza andika proposal akatuma kwa mwekezaji, let's say aje ajenge hoteli, aje ajenge nyumba za malazi, umeelewa? Ama aje ajenge factory ya kutengeza pampers, aje ajenge factory ya kutengeza maembe juice, aje atengeze factory ya kutengeza vitu mingi, assembling, mapikipiki sasa yako mengi. So tutafute mahali warehouse kubwa ije iwekwe, vijana 300 200 waweze kuajiriwa. Kwa
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio.
vijana wenzangu wa kutoka Kenya mzima, lakini sana sana vijana wa kutoka Kwale na maeneo ya Wang'ombeni Ward. Mimi nataka tupige tu story leo kidogo kuhusiana na hizi video ambazo zimekuwa zikitrend sana za Mheshimiwa Rais William Ruto baada ya kuweza kupata ile fursa kule UN, akaweza kutoa ile hotuba yake na ikawa ni gumzo ulimwengu mzima. Sijui kama sisi vijana kuna kitu tumejifunza kupitia ile hotuba yake, lakini pia sijui kama kuna kitu tumejifunza kupitia ule ukakamavu wake na ni jinsi gani ile speech ama ile hotuba yake aliweza kuiweka na kuipangilia mpaka ikawa na uzito ule ambao unaweza kuzungumzwa ulimwengu mzima. Lakini sasa nataka tuchukue ile fursa ile ama tuchukue somo lile tuliweke katika mambo yetu sisi kama vijana wa hapa nchini Kenya. Kitu cha kwanza niwakumbushe tu kwamba kuanzia Jumatatu leo ikiwa ni Jumamosi, kutakuwa na ile drive ya kuweza kuendeleza kujaza ile daftari la wapiga kura ama sajili ya wapiga kura, kuweza kutoa waliofariki, kutoa wale ambao hawapo, lakini kuingiza wapya ambao ni baadhi ya sisi vijana tulio wengi tuweze kujaza buku kama lile, ambapo litakuwa katika maamuzi ambayo yatafanyika mwaka 2027. Majukumu mengi yataweza kutekelezwa kupitia ile jukumu la watu kupiga kura. Kwa hivyo ningependa kuwasihi tu nyote kama vijana ambao mna hamu ya kuweza kuwa na mabadiliko, lakini pia hamu ya kuweza kusikia yale ambayo nitayazungumza katika video hii yaweze kuwapatia morale, kuwapatia motisha na kuwapatia nguvu kuweza kwenda kujisajili na kuweza kutekeleza haki zenu za kikatiba. Ina umuhimu mkubwa sana ukilinganisha na speech ambayo William Samoei Ruto rais wetu aliweza kuiangalia pale ughaibuni na ikazua gumzo dunia mzima. La kwanza ambalo rais wetu ameweza kusisitiza ni institutional reforms, la kusema kwamba umoja wa kimataifa limekuwa likiwa hapa tangu dunia ilipoumbwa mpaka kufikia leo, lakini kama liko, je, waliolianzilisha matakwa yao, malangwa yao yalikuwa ni gani? Na je, sisi tulio hapa katika hii fursa ama katika hii nafasi mpaka kufikia sasa, je, bado tuko na ile vision, tuko na ile azma kuu ya kwa nini hili jopo liliundwa? Hilo lilikuwa swali lake kubwa ama swali lake la kwanza ambapo aliweza capitalize kupitia hilo, lakini bado akaweza kuichallenge ama akaweza kuibeza ama kuipatia kuiweka katika ratili na kuipima katika tumeachieve nini, tulifanyaje, nini ifanyike vizuri. So hiyo ilikuwa angoli yake ambayo alikuwa ameweza kusukuma, lakini bado akaweza kuongelea kuhusu swala la mikopo wanaopewa mataifa ya Afrika, lakini akaweza kuongelea sheria ambazo zimewekwa katika mikopo ile, na pia akalazimisha kwamba hebu tukaeni chini, hii mmetukopesha, mmetupa, tumefanya, hebu tudukueni tuangalie hizi masharti na sheria, kwa sababu mapanga nyinyi, sisi hatuhusishi katika kupanga, alafu mnatuambia tu in favor of Africans, lakini tunavokaa ni kama mambo hayako sawa. Hilo likaweza kuwa jambo lake la kwanza. Jambo lake la pili, akazungumza kuhusu sauti ya Afrika, na yeye akasimama kama Mwafrika nambari moja kwamba mbona mapanga mambo, mbona muamua vitu bila sisi kama Waafrika kuwa katika meza kuu ya maamuzi. Akalazimisha kwanza, tutaka nafasi mbili za lazima ambazo tukae bila masharti na tuwe na nguvu za kuweza kufanya kadha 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 kadha. Ya pili, tusaidie nafasi mbili ambazo nafasi mbili hizi itakuwa tunabadilishana kwa kuweza watu waje wakae, tunapopangia jambo la Afrika, sisi tu Afrika ama sisi wahusika wa Afrika tuwe katika meza, ambapo nafikiri sisi kama vijana, hii ndio imekuwa kilio yetu kubwa kwamba Kuna vijana ambao wengi tunasema hatuongelelewi, si wengi tunasema nafasi zetu hakuna, wengi tunasema oh, mbona hili lafanyika sisi hatujui. Sijui. Kuna representation ambayo vijana tumechagua, labda wako pale mbele, but they are not delivering what we want them to deliver on our behalf. Sisi kama Wakenya niseme tu hivyo kwamba tuko na sheria nyingi tu nzuri tu ambazo zingefuatwa kikamilifu bila tamaa binafsi za wale ambao tumewachagua kwa pale mbele. Vijana wengi sana wangekuwa wana fursa ambazo zingeweza kuwapatia lishe ya kila siku, lakini pia ingeweza kuwaunganisha katika fursa zao zingine nyingi, na kila mmoja wetu akaweza kufanya nini? Akaweza kufanikisha malengo yake katika ulimwengu huu. So mimi kama mimi nataka tuchukue vitu vitatu ama vinne katika hotuba hii ya rais. Yeye kwamba kuna ile kitu direct and bold tone, ndio kitu ambacho alitumia kikubwa. Akatumia the African Agency, ile kwamba anazungumza kwa niaba ya Waafrika, moral and strategic pressure. So akaicompose ile speech yake ikawa na nidhamu fulani, lakini bado akaweza kuweka pressure fulani hadi wale viongozi wengine wa Afrika wakabaki sasa, by the way, hii hatukuiona hivi. Umeelewa? Tatu, media amplification. Ile kwamba amejua kwamba katika hii platform niliyopewa nikizungumza dunia nzima inatazama hapa. Kwa hivyo zile media zote za attention yake nitaweza kupata. Yeesh. Turudi kwetu Wang'ombeni, turudi kwetu Kwale County, turudi kwetu Kenya. Hii unaona hii LavishHat platform ni one of the greatest platforms ambazo tuko nazo hapa nchini Kenya, na lengo kubwa ama azma kubwa ya hii platform ni kuweza kutupatia visibility kama vijana, kutupatia audience kama vijana. Na lengo la mimi kama mwanzilishi wa LavishHat platform nilikuwa na kama naweza jaribu nisukume niweze kufikia vijana milioni 5 tu Kenya nzima, nikiandika kitu, nikisema kitu, waweze kukisikia kwa sauti ino moja, tuweze kufanya nini? Kubadilisha mindset yetu. Hiyo ndio ilikuwa the long vision of LavishHat. Lakini the another long vision ilikuwa ni kubridge the gap between institutions, between entities, between government, between opportunities and the youth. Ndio lengo kubwa la LavishHat. That is why unapata I'm not just doing any interview for the sake of doing interview ama content kujaza page. No. My focus of kutafuta content ni ile content ambayo ina natija fulani katika jamii, lakini yule mtu atachukua miaka 50, miaka 20 kuweza kupata platform kubwa ya kuweza kufanya nini, kuonyesha kile ambacho anakifanya kwa kizuri, kwa sababu saa hizi media zetu nyingi zimeweza kuchukua umbea, zimeweza kuchukua trending stories za upuzi. Mtu anapatiwa airtime kwa kitu ambacho haki make sense, ambapo ile fursa ingeweza chukuliwa ikapatiwa kijana ambaye ana jambo jema kuliongelea vijana wenzake, kwa mfano kidesign ya mfano, kimafundisho na nini, wengi wangejifunza kwa ule uzuri, lakini tunatrendishana kwa vitu ambavyo hazi make sense. So tuache hiyo kando. Lengo kubwa kwa nini nimefanya hiyo video ni kwa sababu vijana wengi tumelilia mabadiliko, vijana wengi tumelilia fursa. Kunao baadhi yetu wachache ambao tuko na maono mazuri tu kwa niaba ya jamii. Mtuamini, kwa sababu hatuna ofisi, hatuna majukumu ya kiserikali, lakini imetufikisha kiwango fulani. Hata mtu akikaa hivi anasema yenyewe yule amefanya kadhaa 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 kwa niaba ya jamii. So already tumeonyesha mfano ambao kwamba tukiweza kushikiliwa vizuri, tukisukumwa vizuri, tutumie ile influence ambayo tuko nayo, tuconnect na zile network ambayo tuko nazo, vijana wengi watapata fursa na wataweza kusaidika. Hiyo ndio target ya LavishHat. Kwa hivyo mimi lengo langu nataka vijana wote wa Wang'ombeni Ward, lakini nataka vijana wote wa Kwale County. Kitu cha kwanza tuchukue kura sote. Tukishachukua kura, wale ambao hawajachukua vitambulisho wafuate vitambulisho, na kama una changamoto yoyote ya kuweza kupata tikiti, kufika kwenye kitambulisho, kufuata kura yako, kwenda kubadilisha kura na nini na nini, huna kuandikisha, nipige message, ni inbox namba zangu hizo, ama nitafute katika ndoto zangu, niambie bana mheshimiwa ama Hamadi bana, bro mimi niko na 1 2 3, ni tikiti yangu imenikwamikia, nataka nifuate kitambulisho. Tutafanya arrangements uweze kuchukua kitambulisho. Kwa sababu gani? Haya mageuzi ambayo mimi nayapigania yanakuja kufanyika mwaka 2027 Agosti, na lengo ni kwamba tuweze kusukuma viongozi wachanga pale katika nyumba ya kutengeza sheria, Nyumba ya kugawa mgao uende wapi, na nyumba ya kuweza kufikiria wakaazi na wananchi wa lile eneo, kwamba twataka nini, twataka hiki na hiki na hiki, bila kupindisha maelezo, kile kitu kiweze kufanyika kwa muda ulioweza kufanya. Tuache tamaa zetu binafsi, lakini tubadilishe. Hii itasaidia pakubwa kuweza kusukuma hizi fursa kwa vijana. Ni urongo, sisi wote hatuwezi andikwa kazi katika serikali, lakini inawezekana ikiwa tutasukuma haya mawe yetu yawe na faida kwetu, tutasukuma hii bahari yetu iwe na faida kwetu, tutasukuma haya mashamba yetu makubwa ambayo ukipanda muogo haumei, lakini kuna mtu anaweza andika proposal akatuma kwa mwekezaji, let's say aje ajenge hoteli, aje ajenge nyumba za malazi, umeelewa? Ama aje ajenge factory ya kutengeza pampers, aje ajenge factory ya kutengeza maembe juice, aje atengeze factory ya kutengeza vitu mingi, assembling, mapikipiki sasa yako mengi. So tutafute mahali warehouse kubwa ije iwekwe, vijana 300 200 waweze kuajiriwa. Kwa county mzee, inasikitisha, tuko na Ramisi peke yake. Gani nyingine nitajie apart from the hotels? Hakuna. Je, ni kwa sababu viongozi wetu hawalioni ile kwamba vijana wetu wanazaliwa kila siku wengi wengi wengi, tutawapeleka wapi? Sijui kama nifikiria, sijui kama nielewa, sijui kama nisikiza. Kwa hivyo ninachokitaka mimi ni kwamba tutafuteni viongozi ambao kwamba wataweza kutubadilishia mazingira tunayotoka, mashamba tusikimbilie kuyauza, colleges, universities zinazojengwa huku tuzitumieni, tuzijaze wenyewe, tusome. Opportunities tutazicreate, because out of 15,000 ambao wataripoti katika universities, 1000 ambao wataripoti katika universities, 500 ambao wataripoti katika universities, ukitoka pale nje create opportunity. Wewe ni videographer mzuri, tengeza videographing company yako, uweze kuwa na vijana watatu ama wanne ambao utaweza kufanya lishe yao, chakula chao, mbio zao zitokane na juhudi yako ya kuweza create jambo fulani, vijana wakasonga. So mimi lengo langu najaribu kuleta hao viongozi pamoja kwa malengo kama haya, kwamba unaleta nini, analeta nini, analeta nini, tushikanishe pamoja, vijana 50, vijana 20 waweze kufaidika katika kama jambo lile na waweze kunusurika kuingia katika hali tete. So that is the target. Kwa hivyo hii Oktoba inayokuja leo tukiwa tu tarehe 27, inshallah Mungu akitujalia, kuna link bado naweka hapo juu. Kama hujajiandikisha wewe kama kijana kuweza kuja katika mafunzo ya digital literacy, please do so, kwa sababu nimejaribu uwezo wangu kupitia marafiki ambao wananisupport, tumeweza kupata ufadhili mdogo tu wa kuweza kutrain vijana 50 mpaka 70 wa Ng'ombeni Ward wajifunze udijitali ni nini, wajifunze blogging ni nini, wajifunze kuandika content yenye kuvuta ama kuattract traffic online, na waweze kupata nini, pesa kupitia viewership, kupitia likes, kupitia comment. Kila siku mimi wanasema ukichukua muda wako mwingi, umechukua bundles, umewekewa free wifi, waenda kuangalia content ya Hamadi peke yake kila siku. I'm glad, nashukuru, asante. Lakini ujue unafanya vile, mimi waniwekea pato. Je, wewe wajiwekea nini? Kwa sababu the more una view kwangu, you are losing on your end, me I'm gaining on my end. So mimi sitaki twende hivyo, nataka twende sawa. Weka content yako wewe kuhusu madafu, mimi siweki madafu, naweka vijana, naweka wasanii, naweka maendeleo ya jamii. Angalia maendeleo ya jamii. Mimi kwako nije niangalie madafu, nije niangalie supu ya pweza yapikwa vipi, nije niangalie mchimbaji ya mawe achimbwa vipi, changamoto kama so. Kupitia pale itakuwa sisi wote tuna recycle ile bundles ama zile pesa ambazo tuna attract from all corners kutufaidisha sisi kama vijana na kuondoa lawama za kwamba hakufanywi vile, hakufanywi vile, hakufanywi vile. Lakini bado chingine pale bungeni mwaka 2027, hebu tupelekeni vijana ambao tutasukuma haya mabadiliko. Najaribu ku assume na kuimagine ile soko pale Kombani ingekuwa imekamilika saizi, how many of us wangekuwa wameajiriwa kazi pale Kombani? How many of us wangekuwa wameajiriwa kama Wang'ombeni Ward? Angalia mfano mzuri pale Ukunda, kona ya Msa, ile soko imesaidia watu wengi sana. Cha kusikitisha bado ukifika pale ukitembea tembea, Wadigo, Waduruma, Mijikenda hatufiki 200. Wengi waliojaza zile fursa ni watu kutoka bara. Siweki ukabila, lakini najaribu kusema tu sisi pia kama wakazi wa Wang'ombeni, sisi kama wakazi wa Kwale, sisi kama wakazi wenyeji, tuchukueni fursa, tufanyeni yale mambo. Tukinyamaza, tukikaa, tutalia kila siku hakuna kazi, wakati serikali zinajitahidi kutengeneza fursa kidogo kidogo kuweza kuwafanya nyinyi muzikumbatie, kila mmoja abadilishe maisha yake. So tushirikianeni tu. Kwa hivyo mimi kweli wangu ni kwamba napongeza speech ya President Ruto, lakini nataka ile speech kama umejaisikiza, tafuta nafasi uweze kusikiza, na kama umesikiza kilio alichokifanya yeye, amelia kilio cha Jumuiya ya Afrika. Mimi nalia kilio cha vijana wa Kwale.
Vijana wa Wang'ombeni, vijana wa Kenya nzima. Ile kura yako utakayotumbukiza itakubadilisha maisha yako, ya mtoto wako, nyanya yako, babu yako aliyesahau kufanya, utamtekea na utafanya. Tupelekeni watu ambao wako na policies, tupelekeni watu ambao wako na bills, ambao wako na miswada itakayobadilisha mgao. Kama bwana sheria sitataka bwana vijana wote shirika lote litakalokuja Kwale County kama linafanya mambo yake ya kufanya PCO dono training, kuhamasisha watu kufanya nini, kila linapokwenda asilimia kadhaa iwe ni vijana kutoka mahali fulani. Umeelewa? Mawe bana kama toka kule Timboni anafanya jambo fulani, kifanye kitu kadhaa kiwe kinaingia katika mfuko wa jamii ya watu wa Kwale. Ile bahari bwana, taka tuifanye kadhaa iwe itabenefit mtu wa lile eneo. Ni nini ambacho tuna nafasi za kufanya na tukosea wapi? Mbona kwa wenzetu zinafanyika? Tuamkeni jamaa bwana, au sio? Share, comment, like LavishHat TV, subscribe. Kitu muhimu, nataka tuweze kufikia kuhamasisha vijana milioni ngapi? 5 Kenya nzima. Hiyo ndio target yangu. Tukifikia tu hapo, I'll be good to go. Cheers and thank you so much. Otherwise, nawapenda sana. Endeleeni kucomment, kunifollow na pia kushare kazi zangu na zenu mtume na mimi niweze kuangalia, tu share ili sote watatu, sote wanne, sote 300 tuweze kugrow kwa pamoja. LavishHat TV ni mguso wa jamii. Tukubaliane katika maendeleo na yajayo yanapendeza.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Sawa sawa.
Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching LavishHat TV. Keep it locked.
Hey, yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, LavishHat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect LavishHat TV. Respect.